Nairobi.
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unataka idara ya mahakama kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali ya helikopta ambayo ilitokea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kusababisha mauti ya mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla na wanajeshi wengine 9. Azimio wanataka uchunguzi wa ajali hiyo haupaswi kufanywa na idara ya jeshi pekee. Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Siku mbili baada ya mkuu wa majeshi ya ulinzi mwendazake Jenerali Francis Ogolla kuzikwa nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya, viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya wameendelea na shinikizo la kutaka uchunguzi kuhusu ajali ya helikopta iliyosababisha mauti yake na wanajeshi wengine 9.
The PG called for a judicial inquest into the accident and death as opposed to mere investigation led by the military that is close to civilians. We also demand that families of the victims be independently represented in the investigation and inquest.
Azimio waliahidi kuhakikisha kutakuwa na kamati ya pamoja ya bunge itakayohusishwa kwenye uchunguzi wa vifo hivyo.
We have authorized Honorable Anthony Oluoch and Senator Enoch Wambua to lead a process of establishing a parliamentary inquiry, a joint parliamentary inquiry involving both the Senate and the National Assembly into the unfortunate death of General Ogolla.
Viongozi hata hivyo walishangaa na vipi Rais William Ruto anaaminia kikosi kinachoongozwa na kamanda wa kikosi cha wanajeshi wanahewa Meja Jenerali John Omenda kufanya uchunguzi tofauti na kikosi kingine kilichotangazwa na waziri wa barabara Kipchumba Murkomen.
Already, we are seeing worrying signs. We have noted that Mr. Ruto set up a separate investigation team away from the one gazetted by its cabinet secretary Kipchumba Murkomen.
Kupitia notisi kwenye gazeti rasmi la serikali la tarehe Aprili 19 mwaka 2024, waziri huyo alizindua kikosi cha uchunguzi kiongozwa na Kaptaini Peter Maranga kuchunguza ajali zote zilizofanyika zilizohusisha ndege zilizosajiliwa na serikali ya Kenya miaka 5 iliyopita. Kikosi hicho cha uchunguzi pia kinastahili kuchunguza ajali zote za ndege na kisha kutoa mapendekezo ya kuboresha uchukuzi wa anga nchini, kisha kuipa wizara yake ripoti hiyo. Hata hivyo, licha ya hatua hiyo ya Murkomen, siku ya mazishi ya Jenerali Ogolla, Rais William Ruto alisema kuna kundi analolitegemea kufanya kazi mwafaka kubaini chanzo cha vifo hivyo.
I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare.
Wabunge nao Jumanne walisitisha vikao vyao vya kawaida kutoa heshima zao kwa Jenerali Ogolla na wanajeshi wengine 9 walioangamia kwenye ajali hiyo ya helikopta.
Ikiwa ndege ambayo imebeba mkuu wa majeshi inaenda inaanguka kiholela, basi ni hatari kubwa sana kwa hizi ndege zetu ambazo zimebaki.
The commander of the Air Force, Honorable Speaker, is somebody I believe is a culprit. Because if General Ogolla is a captain and a former commander of the Air Force, how come he was allowed to fly a chopper which I believe was faulty?
Ogolla alifariki pamoja na wanajeshi wengine 9 siku ya Jumatano tarehe 17 mwaka 2024. Alipumzishwa nyumbani kwake Siaya siku ya Jumapili. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.